Itakujia hisi kula teni, maana kula nyingi tu. Kwa hiyo nifanye nini? Nile nazo? La, haitakiwi. Ya nne, alla yabula fi ma'in qalilin jari, asije akafanya haja katika maji kidogo yenye kwenda, manake anatembea lakini maji yenyewe ni kidogo, hutaki kufanya haja. Ya tano, alla yabula fi tariqin maslukin, asije akafanya haja katika njia inayopitwa. Watu wanapita njiani, wewe ukafanya nini? Ukaika haja yako. Ndio maana akaambiwa ajitenge huyu. Ya sita, alla yabula fi thuqbin, asije akafanya haja katika tundu. Mfano umeenda pana tundu wa panya, tundu wa wadudu, basi utakiwa ukafanya mambo ya kitoto ukasema unaadhibia eh? Ah, kitu hicho hakitakikani. Wale Mungu ananusuru kwa sababu watoto, lakini ukifanya mtu mzima hutoki. Na nyingine, alla yabula fi mutahaddithi nnas, asije akafanya haja sehemu ambayo watu wanazungumzia. Manake si wameweka sehemu yao, manake wanakaa hapa, watu wanakaa mazungumzo, wakafanya nini? Ukafanya haja, kasa ngoja niwafukuze hawa wasije tena. Ya nane, alla yabula tahta shajaratin muthmira, asije akafanya haja chini ya mti wenye matunda, kwa sababu mti ule watu kila wakati wanafanya nini? Wanakwenda kutafuta manufaa, kwa nini ukaike haja hapo? Tisa, alla yabula fi makani sulbi, asije akafanya haja katika sehemu iliyokuwa ngumu, kwa sababu akilenga sehemu ngumu haja itafanya nini? Itakuja mwilini, kwa hiyo atajipakaza haja, hatakiwi. Ya 10, alla yastaqbila alqiblata wala yastadbiraha, asielekee kibla wala asikipe mgongo kibla. Hatujasema kaskazi kwa sababu Wazanzibari sisi tunaelekea wapi? Kaskazini. Lakini kuna wenzetu wanaelekea wapi? Kusini, wengine urejua, kwa sababu sote Waislamu dundo letu ni moja, tunaelenga Maka. Kwa ingesema kwamba hichi wasielekee kaskazini, maana yake ingesha kifunga tu na nchi ambazo kibla chako wapi? Kaskazini. Kwa asielekee, maana yake asikipe kibla mgongo wala asifanye asikielekee. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bal shariqu au gharibu. Hadithi hii kaileta Sayyidina Umar radhiallahu anhu pindipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa haja yake ardhi imeamrishwa kwamba imeze, kwa sababu mwanzo Mtume alikuwa afanya haja watu wanazongeana kwa kupata chochote ili wafanye mambo yao. Na kwani iwe hivyo, kuna siku bibi mmoja alikuwa na mbalanga nyingi. Sasa akaja akaipata haja ndogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuipata ile haja akaja jinani katika mwili wake kujigusa, mbalanga zikaondoka. Akatangaza, jamani, tiba ipo. Nini haja ya kijana yule? Akaanza kufuatwa Mtume. Manake Mtume ilikuwa akikata nywele hapatoshi, akitema makohozi haya toji wapi? Halafu joka anasema Mtume kama mie mikozi yako inanuka. Tupo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yako vipi? Yako safi manake. Kwa maana ikawa ni shida kwa kweli. Sasa wakakatazwa watu wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anamfuata nani? Bibi Fatima tu, na maji yake anaenda haja. Sayyidina Umar akakutwa na wivu. Kutwa na wivu, Mtume kaelekea na mashariki, Sayyidina Umar akapanda juu ya nyumba, akampigia chabo. Tupo hapo? Kumpiga chabo, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekea sio mashariki, basi sio kibla wala nyuma kibla. Na ndio maana akatwambia kwamba mkifanya haja mmoja wenu asielekee kibla wala asikipe mgongo, bal shariqu au gharibu, elekeni mashariki au magharibi. Kwa nini anasema mmemuona Mtume akifanya haja? Nikujua nini? Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia kwamba alla yastaqbila alqiblata wala yastadbira, asielekee qibla wala asikipe nini mgongo. Alafu ya 11, alla yastanjia, asije akastanji akajisafisha, manake fil makani alladhi qada hajatahu fihi, katika sehemu yake ambayo yeye kafanya nini haja yake kaifanya hapo. Kwa haja hii hapa akachukua maji yake hapa, wala ajiweke pembeni, afanye aanze kustanji. Akamalizia ma huwa alistinja, kustanji ni nini? Akatwambia alistinjau huwa tathiru as-sabilaini bilma, ni kuzitaharisha njia mbili, ima ya haja kubwa au ndogo, kwa kupitia Maji. Hapo katika ufunguzi wa darasa yetu tutapakomea, tabakia dakika zenu 15 za kujitathmini na 15 za kupumzika. Nikiingia niulizwe yaliyopita juu, ikiwa hakuna tatizo, najua mashaallah 100 kwa 100, safari mbele zinaendelea.